Wapenzi watazamaji, hapa sasa hivi waziri wetu wa habari na utangazaji Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amemaliza kuzungumza kitu hapa ndani. Mimi nilimkosa kidogo pale mwanzo. Mheshimiwa Waziri, tueleze kwa kifupi tu lipi kubwa ambalo umelizungumza hapa ndani.
Kwanza nimekuja kutembelea shirika la Posta, wanafanya kazi nzuri. Kuna mageuzi makubwa sana yamefanyika, lakini nikasema nina ujasiri wa kutangaza rasmi kwamba kutokana na mashirikiano mazuri ambayo yanafanywa na shirika la Posta na Posta ya Oman, na mtakumbuka Rais Samia ametembelea Omani juzi. Sasa tuko tayari kuanza kupata huduma hapa Tanzania zinazotolewa na Amazon pamoja na Alibaba. Wataweka store zao hapa. Ukitaka kuagiza bidhaa yako unaiagiza mtandaoni, lakini unaiagiza inatoka kwenye store za Tanzania. Lakini ziko huduma nyingi ambazo shirika la Posta wanaendelea kufanya. Nimesema wamefanya mageuzi makubwa kutoka analog kuja mpaka digitali leo, na wanafanya kazi kubwa na mageuzi ni makubwa. Nimekuja kuwapongeza na kuwatakia kila laheri.
Na bosi wa Posta, samahani. Bosi, umepongezwa. Kipi kikubwa ambacho mnafanya kuwafanya Watanzania sasa hivi nao waingie kwenye Amazon?
Asante. Dunia ya leo kila kitu kiko kwenye mtandao, na kama Posta tumeona tuna mtandao mpana zaidi ya ofisi 350 ndani na nje, zaidi ya ofisi 670,000 za kuhakikisha kifurushi kinasafirishwa na kufika kinakokwenda. Kwa mtandao huo tumeona tutumie kupitia biashara mtandao, ili yeyote anayetaka kuagiza chochote duniani apitie kwenye mfumo huo huo, na sisi tunasafirisha na kuletea Watanzania kupitia anwani za makazi mpaka nyumbani kwako.
Mfuko wako unawezesha mambo ya mawasiliano, na huyu ndio waziri wetu hapa, na mnafanya kazi nzuri. Tueleze kidogo ushiriki wenu Saba Saba hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama UCSAF tuna jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia kauli mbiu ambayo inasema ili kufanya biashara vizuri lazima kuwe na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo sisi tuko tayari sana kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yoyote ambaye anabaki bila huduma za mawasiliano, kwa sababu kama alivyoongea Posta hapa, kila kitu kiko kiganjani. Sasa Watanzania wa vijijini na lazima na wenyewe waweze kutumia viganja vyao kupata huduma za mawasiliano.
Kampuni ya simu Tanzania TTCL imeshiriki maonyesho yao kwa kishindo kabisa, na wale ambao ni wazoefu wa Saba Saba, TTCL kila mwaka inakuja Saba Saba na jengo lake ndio hilo hilo. Unaelezwa kwamba rudi nyumbani kumenoga. Hebu niwaingize ndani ya banda la TTCL muweze kuona TTCL kwa safari hii wametuletea nini. Ukiingia tu ndani ya banda la TTCL pako kama kuna bonge la ukumbi mkubwa kabisa, unaweza ukaona idara mbalimbali za TTCL, unaweza ukaona maofisa mbalimbali wa TTCL. Na sehemu ya kwanza ni njoo tu dada kidogo. Hii ndo mapokezi. Dada unaitwa nani?
Naitwa Cecilia.
Sisi hapa ndo mapokezi yenyewe.
Hapa ni mapokezi. Nakaribisha sana wateja wote muweze kufika banda yetu la TTCL namba 65.
Mpenzi mtazamaji, sasa nakutembeza haraka haraka ndani ya banda la TTCL. Kuna sehemu ya kwanza inaitwa T-Pesa. Haya ni mambo ya TTCL Money. Unaweza ukaona mpaka kuna N-card. Alafu sehemu ya pili inaitwa 4G Experience. Jamani, call center nini? Unanitajia jina lako alafu unaeleza Tanzania call center ni kitu gani?
Kwa majina naitwa Isaac Limo, natokea kitengo cha customer service. TTCL kwenye maonesho ya Saba Saba tunatoa huduma za call center. Tunawakaribisha mashirika, watu binafsi pamoja na taasisi mbalimbali wale ambao wanahitaji kupata huduma za call center. Kama tunavyoelewa, call center ni kituo cha huduma kwa wateja kwa njia ya simu. Katika hali ya kawaida, sasa hivi teknolojia ilivyorahisishwa, mtu ama mteja hawezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kuulizia huduma fulani, lakini kwa kupitia call center anaweza akapiga simu na kuweza kupata taarifa mbalimbali, maulizo pamoja na habari mbalimbali bila kupoteza muda wake. Kwa hiyo sisi TTCL kwa miundombinu tulionayo tunatoa solution au tunatoa hizo huduma za call center kwa hizi taasisi mbalimbali, mashirika pamoja na watu binafsi. Tunawakaribisha katika maonesho ya Saba Saba kutembelea banda letu namba 65 ili kuweza kupata huduma hizo za call center.
Dada hapa, dada nitambulishe jina lako, tuambie watu wakija hapa wanauliza nini sana sana.
Kwa majina naitwa Halima Mtui, na tuko hapa. Kuna product nyingine ya simu ya mezani ambayo inatoa internet. Unajua zamani tulikuwa tumeshazoea kwamba hii simu ya mezani unakuwa tunapiga simu labda unapokea basi, lakini sasa hivi tumeleta simu nyingine ambayo unapiga simu, unapokea, unatuma message, lakini pia inatoa wireless kwa watumiaji 10. Bei yake ni 150,000. Karibu.
150,000. Hebu onyeshe simu kwa juu hiyo. Mpenzi mtazamaji, internet ndo dunia ya leo. Hawa TTCL wameleta simu wanakuuzia 150,000, ni bure kabisa. Jamani wazazi, hasa wazazi wenye kujiweza kidogo, dunia sasa ni dunia mtandao. Mimi simu yangu, mtoto wangu mdogo anaitwa Cleopatra, Maria Clara na Cassandra, wanaijua simu yangu kuliko mimi ninavyoijua, na wanaingia kwenye internet, lakini kwa busara kabisa. Sasa ili simu zetu zipumzishwe, wazazi wenye uwezo, fungeni kwa kidude nyumbani, waleteni watoto wenu iPad, zitawasaidia zaidi kielimu na kimaendeleo. Asante sana.
Asante.
Jamani, hii huduma ya call center mimi ni shahidi, kwa sababu mimi pia kampuni yangu ya PPR inatoa networking solution kwa baadhi ya wateja. Kwa hiyo wale ambao wananipaga mitenda za kuwafungia call center, mimi nakuja TTCL napata changu kidogo, lakini wanaofanya danki job yote ni hawa jamaa. Tuko bado ndani ya banda la TTCL. Hapa unaweza ukaona NICCTB ndio ule mtandao, na hii ni National Internet Data Center, Tai 3 Data Center. Kuna ofisi utanitambulisha jina na kuniambia kidogo tu hiyo data center nini na Tai 3 kwa kifupi sana.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Constantine Mtua, ni network engineer kutoka National Internet Data Center ambao ni watunzaji wa kitaifa wa data. Data center yetu ni ina hadhi ya Tier 3 ambao tunatoa huduma kwa taasisi za serikali na zisizo za kiserikali na hata kwa watu binafsi. Tuna huduma kama ifuatavyo: tunafanya colocation kwa wateja. Mteja unakuja na server zako, equipment zako, tunakupa space, sisi tunakuprovidea power tu. Lakini pia tunatoa virtual server kwa wateja, lakini pia tuna dedicated servers. Mteja kama una huduma zako unataka uzihost kwetu, sisi tuna server ambazo ziko tayari, tunakupangisha kwa ajili ya kufanyia kazi yako. Lakini pia tuna huduma mbalimbali kama hizo ambazo nimetaja. Nashukuru sana.
Hizi ndio simu za TTCL.
Ndio.
Kuna moja ambayo ni fixed, ni ipi ambayo inatoa internet hapa au zote au
Hii ni fixed.
hii bei gani?
Hii 32,000 tu.
No, useme.
Simu 32, kufungiwa ni bure.
Yaani ngoja. Yaani mtu unatoa 30,000 unafungiwa simu nyumbani bure.
Bure. Na namba ni zile nzuri ambayo ni 0222.
Nyamaza. Kumbe TTCL wana simu ya 30,000. 10,000, 20, 30 umefungiwa fixed nyumbani. Jamani, kila Mtanzania sasa ana haki ya kuwa na fixed ya nyumbani kutoka TTCL.
Naitwa Mohamed Shabani, ni afisa mauzo wa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Niko hapa kuwaelezea vifaa ambavyo vinatoa huduma mtandao kwa mtumiaji, vinafaa kwa matumizi ya nyumbani na ofisini. Hapa mbele yenu nina vifaa vya aina tano ambavyo vyote vinatoa huduma mtandao kwa mtumiaji. Kifaa cha kwanza kinaitwa USB dongo. Hiki kifaa ni kwa mtumiaji mmoja, anasajili line ya TTCL, anachomeka kwenye laptop yake ama desktop, anatumia huduma mtandao kwa urahisi kabisa na kasi ya ajabu. Ukiachana na hiki, kuna kifaa kingine kinaitwa USB Wingo. Hiki mteja anasajili line ya TTCL, anaweka hapa, anatumia vile vile, kinatumika kwenye desktop ama laptop. Usipokuwa na hivyo vitu viwili, unachomoa hapa hivi, unachomeka kwenye kichwa cha chaji ya simu. Baada ya kutoa ule waya wa USB, unachomeka hiki, unaweka kwenye umeme, kikiwa oni kinasimama kama router, kinaunganisha device 10 kwa wakati mmoja. Ukiacha hichi, na kifaa cha tatu kinaitwa MiFi. Kifaa hiki kinauzwa shilingi 110,000. Unaweka laini yako ya TTCL ndani, unachaji, unatembea napo sehemu yoyote unayokwenda, kinaunganisha device 10 kwa wakati mmoja ndani ya mita 100. Kifaa cha nne tulichokuwa nacho kinaitwa 4G router. Hiki kifaa kinaunganisha device 32 kwa wakati mmoja, ni kizuri kwa matumizi ya nyumbani na ofisini, na vile vile kina cable, kina sehemu moja ya kuchomekea cable kwa ajili ya desktop ambayo haina uwezo wa ku access Wi-Fi. Na vile vile kifaa cha mwisho kinaitwa Alcatel 4G router. Vile vile inaunganisha device 32 kwa wakati mmoja na inakupa access ya kuunganisha desktop mbili kwa wakati mmoja, na ina cable moja kwa ajili ya kuaccess line ambayo ipo kwenye kifaa hiki kwa ajili ya kupiga simu na kupigiwa. Hiki kifaa ni tofauti na hiki kwa sababu hii ukiweka line yako humu huwezi kuaccess kupiga simu na kupigiwa, ila hii Alcatel 4G inakupa access hiyo. Unachotakiwa kufanya ni kuongeza kifaa ambacho kinakuja kwa huduma isiyohamishika, kwa maana kwamba fixed connection. Kifaa hiki unachomeka waya wako hapa, unakuja unachomeka na kwenye hii router hapa, una uwezo wa kuiaccess line itakayokuwa kwenye hii router kupiga simu na kupigiwa kupitia receiver hii hapa. Karibuni sana ewe mwananchi ambaye hujafika kwenye viwanja hivi vya maonyesho, karibu banda namba 65 la Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Rudi nyumbani kumenoga.
Sehemu ya mwisho ya banda hili la TTCL ni sehemu ambayo tumeambiwa jamaa wanataka kutuletea fiber mpaka mlangoni, alafu tutaenda kwa mkurugenzi mkuu wa TTCL Engineer Peter Ulanga na kumalizia kipindi chetu. Jitambulishe afu tuambie kuhusiana na hiyo fiber mlangoni.
Yeah, mi naitwa John Yahaya, ni meneja wa bidhaa na tuko hapa TTCL. Tumekuja na kitu kizuri sana mwaka huu, na kama tulivyowaambia kwamba sisi tuko kwenye kazi ya kuwarudisha watu nyumbani, na katika kuwarudisha watu nyumbani tumeleta bidhaa nzuri kabisa na kabambe inaitwa Fiber Mlangoni Kwako. Bidhaa ya Fiber Mlangoni Kwako inamaanisha kwamba tunakufikishia mawasiliano ya mkongo mpaka pale mlangoni kwako. Tunajua kabisa mkongo unatoa mawasiliano kwa kasi kubwa ambayo kila mtu anapenda kutumia mawasiliano yenye kasi kubwa hasa hasa ya intaneti, ili ya kuwezeshe kuweza kufurahia huduma za mawasiliano ukiwa pale nyumbani kwako, ikiwemo huduma za kufanya streaming. Kama hapa kwa mfano, hii ni TV na tunachoonyesha hapa maanake kimekuja kwa njia ya fiber, na unaweza ukaona kwamba unaona picha yenye ubora na picha nadhifu kabisa kwa sababu inapita kwenye fiber au mkongo ambao una spidi au una kasi kubwa ambayo inamwezesha mtu kuweza kutumia. Lakini pia kizuri zaidi, tunakuletea kwa gharama nafuu. Mteja hatatakiwa kulipa kitu chochote, yeye atakaa tu pale nyumbani kwake, atajaza fomu ya maombi, tutamfikishia huduma. Vifurushi vyetu ni bei nafuu kabisa na spidi ni kubwa. Tuna kifurushi cha kuanzia 55,000 mpaka 200,000, ambacho 55,000 unapata spidi mpaka spidi ya 20, tunaita 20 Mbps, ambao ni spidi kubwa kabisa itakuwezesha kufanya mambo yako pale nyumbani vizuri kabisa bila shida yoyote. Sasa tunapenda tuwakaribisha watu waje TTCL kwa sababu haya mambo mazuri yanapatikana TTCL pekee. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, dunia sasa hivi ni dunia ya mtandao. Mambo yote ni connectivity. TTCL sasa wanaleta, kama ulivyoletewa laini ya umeme pale nyumbani na TANESCO, kama ulivyoletewa laini ya maji, bomba la maji, ukifika bafuni unafungua shawa unaoga, inakuja tunakuja kuletewa gesi ya kupikia mpaka mlangoni. Hawa TTCL wanatuletea mkongo fiber. Sasa sio wengi wa Tanzania ambao mnajua kuhusu fiber, yani mnaisikia tu fiber. Wakikuletea fiber ukibonyeza tu ni hapo kwa hapo pa pa. Angalia TV ilivyo nzuri, angalia picha ilivyo safi, ni kwa sababu ya fiber. Sasa wale wenye kujiweza kiukweli, hata mimi kaka ninaingia kwenye fiber. Na naomba kuwashauri wazazi wenzangu, kuna wazazi wanakuwa waoga waoga hivi na mambo ya mitandao, na hata wizara yetu ya elimu kiukweli kabisa hili nitalipeleka mpaka kwa waziri. Elimu sasa ni elimu ya mtandao. Huu sio wakati tena wa kuwakataza watoto wasishike smartphones. Unamcontrol mtoto, kuna namna unaiseti ile smartphone yako, mtoto hawezi kuingia katika picha za makorokocho. Elimu sasa hivi iko kwenye iPad, kwenye smartphone, kwenye mtandao. Wazee wenye uwezo, ingizeni fiber nyumbani kwenu, watoto wenu watakaa mtandaoni kwa ajili ya kujielimisha na sio kustarehe wala kuharibika. Kama Ulaya wameweza, sisi tutashindwa nini? John TTCL, rudi nyumbani kumenoga.
Sisi kama Shirika la Mawasiliano Tanzania tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba maazimio yaliyotoka bungeni na maazimio ya maelekezo ya serikali Ni kuendelea kuwaunganisha ofisi zote za serikali katika ngazi mbalimbali mpaka ngazi za wilaya, kuhakikisha tukuwe na matumizi ya TEHAMA ili kuweza kuwekeza katika utaratibu wa kuwa na mikutano ya watu kukutana bila kuhitaji kwenda katika eneo moja. Kama mlivyoona pale mlangoni kwetu tumeweka banda ambalo linaonyesha video conferencing facility, ambapo presentation aliyofanywa Mheshimiwa Waziri ilifanyika kutoka Dodoma kwenye ofisi yetu na ikaweza kusikika vizuri na tukaweza kuwasiliana. Hiyo ndio mfano ambao tunautumia na tumeshafanya vikao kama hivyo kwa wakuu wa mikoa kadhalika, na tuna wateja wengi ambao wanaitumia huduma yetu. Lengo kubwa la serikali ni kupunguza gharama za usafiri ambao utatupunguzia gharama za uendeshaji wa serikali na vile vile uwezo wa kuweza kuwakutanisha watu haraka kama kwa kutumia njia ya TEHAMA kuliko kuruhusu watu wasafiri kwenda eneo moja. Hali ya ukuaji wa TEHAMA iko vizuri katika masoko mbalimbali ya TEHAMA. Ukuaji wa simu za mkononi unafikia karibia ukomo kwa sababu ni kama idadi ya watu. Ukuaji wa matumizi ya fiber unaongezeka vizuri, na kwa ujumla wake tunaamini kuna mwitikio mkubwa sana wa Watanzania kutumia huduma za TEHAMA katika maeneo mbalimbali. Umuhimu mkubwa kabisa wa kumfikishia mteja fiber mlangoni ni kumuongezea uwezo wake wa kutumia mawasiliano ya internet. Tofauti na vifurushi ambavyo tunavipata kwenye simu ya mkononi ambavyo vinapimiwa kwa viwango vya bando, fiber mlangoni inakupa unlimited access kwa mwezi mzima. Kwa hiyo unailipa kama subscription mara moja, kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye TV yako, unaweza ukatumia kwenye kompyuta zako za kazini na video conferencing, na nyinyi kama wanahabari mnaweza mkatumia hiyo streaming kuweza kurusha vipindi kwenda katika studio zenu bila matatizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo litabadilisha soko zima la matumizi ya TEHAMA hapa Tanzania.
Category 10, Telecommunication Exhibitors, second winner, Tanzania Telecommunications Corporation TTCL.
Wapenzi watazamaji, shamra shamra za ushindi wa banda la TTCL ndio kama mnavyoona hapa. Tuko na mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Mama Zuhura Muro. Mama, tueleze kidogo kwanza, mna furaha gani na ushindi una maana gani kwa TTCL? Naomba ushike ishike tu.
Okay. Kwa kweli nimeimbisha timu yangu kwamba silver this year, next year gold, kwa sababu tutawashangaza Watanzania. Na mtoto hatembei siku ya kwanza alivyozaliwa. TTCL imezaliwa upya. Watch this space.
Mkurugenzi mkuu wa TTCL ambaye Peter Ulanga ni communicator by blood. Umefanya nini sasa kuanza kuleta, umeingia tumekanyaga mguu, mnaanza kung'aa, mnataka kupaa?
Nashukuru sana. Kipekee kabisa napenda tumshukuru sana mwenyekiti wangu wa bodi na wafanyakazi wote wa shirika letu la mawasiliano Tanzania. Tunaiangalia Tanzania ya uchumi wa kidijitali, tunaiangalia Tanzania wezeshi kibiashara. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa sisi ni kama wawezeshi wa kuhakikisha watu waweze kufanya biashara kidijitali nchini kwetu. Kwa hiyo mnachokiona kwenye banda la TTCL mwaka huu, tusubirini mwakani, mtaona mabadiliko makubwa zaidi kadri tunavyozidi kuifungua dhima yetu na vision yetu huko tunakoelekea. Asante sana.
Sasa wapenzi watazamaji, kwa vile TTCL juu, TTCL juu zaidi. Asante sana jamani, tunaendelea na kipindi cha washindi, tukitembelea washindi mbalimbali.